NYANJIGE, NYANJIGE, kwa nini umeruhusu mwanamke mwingine alalie kitanda changu, na wakati unajua fika hapaswi mwanamke yoyote kulalia kitanda changu kabla ya 40 yangu haijatimia? Kwa kweli umenikwaza na nimesikitika sana, tena nimesikitika mno. Sasa ninakuamuru utumie ujuzi ulokuwa nao kuhakikisha unazuia hili swala na uhakikishe huyu mwanamke anaondoka hapa mara moja. Sawa?
Sawa mama. Baba.
Ah, vipi? Jambo.
Jambo. Shikamoo.
Marahaba.
Hivi baba, unaona sawa kumleta mwanamke mwingine kabla hata 40 ya mama?
Mwanangu, kwa nini unauliza hilo swali sasa? Unajua hujajua tu mwanangu kitu ninachokifanya. Unajua hii wiki nzima nimegundua mimi wewe kwanza uko mnyonge, ukifanya hiki unafanya hivi. Yaani uko bored sana. Nikasema hapa mimi cha kufanya huyu mwanangu, ngoja nimletee mke mwingine. Umeelewa vizuri? Nikasema nimlete yule mke mama yako, uishi naye vizuri, ukae naye vizuri. Usimuona kabisa kwamba hana shida na wala hana tabia mbaya. Au utakuwa nimekosea mwanangu?
Tena sana, simtaki hata kumuona yule mwanamke wako. Ikiwezekana hata aondoke leo.
Vipi ndugu yangu?
Jeshoni hatari na ya road naona kimya naulizia baba. Ndio umetoka kidogo. Vipi ndugu yangu?
Maana simu yako kiukweli imenishtusha sana. Nilikuwa niko maskani kule, lakini nimesema ngoja nije simu yako. Shida nini? Afu nimekuta kwenye mawazo na nini.
Unajua tangia mke wangu amefariki hapa, NYANJIGE mwanangu, nikaa nimeona mke mwingine mdogo, basi ndugu yangu, yaani mtoto hataki hata kuelewa. NYANJIGE mwanangu hataki, huyu mamake hamtaki hata kumsikia. Hadi naenda napagawa, nashindwa, nani nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Sasa nashindwa kuelewa. Labda anahisi labda mwanamke wake nilomuoa wa kambo labda anamtesa, au sijui anachowaza yeye, labda bado ana mawazo ya mama yake bado akili, au sijui utoto tu.
Yaani nashindwa, yaani nina changamoto naye nikiamka baba hivi, nikifanya hivi, yaani nashindwa mpaka naenda nachanganyikiwa. Nikasema kwanza nije kwa ndugu yangu, mimi nishauri kwanza ndugu yangu.
Kwanza pole sana. Lakini unajua kiukweli kabisa hawa watoto wetu sasa hivi wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wanazaliwa kama wana kiakili fulani. Wana kipawa cha kuweza kujua mambo kwa haraka. Lakini kinamna moja ama nyingine, mimi hata wewe pia naona kama umefanya haraka hivi. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama mtu ambaye anaweza kukuelewa kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo kikubwa mimi sihisi, mimi namuona tu NYANJIGE yeye yuko sahihi.
Ni sawa. Ni sawa, hiyo mimi sikatai, lakini nitaka kujua Mapunda ndugu yangu kwamba unajua mimi nimeoa kwa ajili ya mwanangu mwenyewe. Kwamba hebu niambie anapataje malezi bora ikiwa mimi baba yake nakuwa natoka asubuhi naenda narudi. Unajua nimefanya hivi kumuoa mke wa pili haraka haraka kwa ajili ya yeye mwenyewe ili atunzwe vizuri, aekwe vizuri, maisha mazuri, lakini bado hilo haliwazi. Yeye anawaza tu labda si atafanyaje, si atateswa, si atafanyaje, unajua. Lakini hiyo kwa faida yake yeye NYANJIGE yule.
Kwa upande wako wewe itakuwa iko sahihi sana. Lakini hata katika jamii ambayo inatuzunguka sidhani kama wanaweza kaelewa kwa urahisi hili jambo. Hivi kweli ndugu yangu umeshindwa kusubiria hata 40 basi iweze kupita? 40 ingepita ungeweza kufanya hizo ndoa zako, ungeweza kufanya mambo mengine. Sidhani hata kama yule mtoto naye mwenyewe pia angeweza kuwa vile. Lakini kikubwa madamu umeshaamua kuyafanya hivyo na wewe ulichukua unafanya kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo una kazi ya ziada kuweza kumuelewesha ili mradi aweze kujua. Naamini tu mwisho wa siku atakuja kukaa sawa.
Haya, hebu ngoja tuangalie. Mimi nitajaribu kuzungumza naye hivyo hivyo, nitajitahidi atakaa tu sawa.
Dada.
Umenihitaji?
Dada, au kuna ubaya?
Wewe hujui mimi mama yako? Unanihitaji dada? Eh? Na umewezaje, umetoa wapi wewe ubavu wa kuniita mimi dada yako? Mimi mama yako na uwezo wa kuzaa vizuri yule mtoto. Shika adabu yako nikushike.
Hivi unaona fahari kuishi na mume ambaye mke wake amefariki tena hata 40 bado?
Wewe alikwambia maneno ni nani? Eh? Unawezaje kunitamkia maneno kama hayo na wakati unajua ni mama yako? Sikiliza we mtoto. Shika adabu yako nikushike. Umeelewa?
Haikuhusu. Mimi ninachotaka sasa hivi uondoke kwa hiari yako. Utaondoka kwa hiari yangu.
Mwenzangu. Hata miogo sasa hivi sijapata sasa hivi. Nimetoka, nimeshinda, nimechoka leo. Wewe nina mtoto huyo. Ni mtoto wangu. Hata sielewi kwa kweli. Jana kanifika nakata kuni. Huwezi amini mtoto ananiita dada.
Kweli?
Ananiita dada na ananiambia hivi. Yaani nitoke kwa baba yake kwa hiari yangu. La sivyo nitakata cha mkono kuni. Hivi mtoto kama yule akumwambia mtu anatoka na
Ila shule yako si bado ana siku chache. Inawezekana bado
Mawazo mama?
Ndiyo.
Hicho kitu sikifikirie. Mimi na imani yule mtoto kuna mtu anamfundisha na anamtuma kabisa.
Hamna rafiki yangu. Wewe sawa. Ipo siku Utajua kwamba umuhimu wako uko wapi. Atavisha moyo tu, atajua tu nawe mama yake.
Hebu sikiliza mimi. Lakini sawa.
Ndio hivyo, wewe kaa muombe Mungu usiku na mchana. NYANJIGE mwanangu, hujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba. NYANJIGE, mbona niangalia hivyo?
Unadhani hilo jambo lako litawezekana?
Jambo gani tena?
Unadhani nitaruhusu rafiki yako aweze kuwa mama yangu?
Ndio inawezekana. Yaani kaa leo mwanangu. Kabisa inawezekana. Kwa sababu yule mama anakupenda kutoka moyoni mwake na anakuchukulia wewe kama mwanae wa kumzaa. Kwa nini wewe usiweze kumkubali yule mama akawa mama yako?
Siwezi nikaruhusu kitanda alicholalia mama yangu aje kulala mwanamke mwingine, na kama hajaondoka kwa hiari yake, basi ataondoka kwa hiari yangu.
Mtoto aniheshimu, haniiti mama. Aniheshimu kama mama yake, ananiona kama mama yake. Siku hizi amebadilika badilika, ananipa maneno ya karaha.
Wewe kwambia kitu kimoja mke wangu. Unajua NYANJIGE bado mtoto mdogo sana. Unajua kuna vitu vingine ambavyo anavifanya kama hujakaa na kutulia kumwangalia vizuri, unaweza ukahisi labda anakudharau au anakufanya hivi. Sawa? Unajua tangia mama yake alipofariki mtoto bado hajakaa sawa. Na ndio unamuona kama vile anakujibu jeuri au anakufanya hivi, anakufanya hivi. Hata mimi mwenyewe unaona saa nyingine hata nikiongea naye mpaka nitoe ukali hivi ndio kama vile anatulia. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuja nikakuchukua hiyo haraka nikakuweka ndani nikakuoa hivi mke wangu. Kwa hiyo yeye anahisi labda mama kama utamtesa au utamfanya hivi, kumbe la. Mtoto tu ndo jinsi alivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba eti anapofanya vile ukaja kila saa unanishtakia mimi, kuna mambo mengine mke wangu unatakiwa hata wewe mwenyewe uyamalize. Sawa? Hata wewe mwenyewe unatakiwa umalize. Saa nyingine unamuita unakaa naye chini, mwanangu, 1 2 3 nini. Yule mtoto wa kike atakuelewa tu. Japo sio kwa haraka, lakini najua tu atakuelewa. Mimi namjua mwanangu zaidi. Namjua vizuri tu.
Sawa, mimi nitakaa naye, nitaongea naye, lakini mimi nakupa kazi. Kaa naye, ongea naye, mwambie kabisa mimi ni mama yake. Mimi ni mama, naweza kukaa na yule mtoto kama mama. Kwa hiyo nitakaa naye, nitaongea naye. Lakini na wewe mwambie kabisa huyu ni mama, aniheshimu. Anione mimi mama yake. Sasa huyu yote ya nyuma, mama yake kashakufa tayari.
Kwa mimi niseme tu nirudie kuongea naye, kwa sababu kila siku mimi naongea naye, namjenga, namtengeneza hivi. Hata wewe unatakiwa unisaidie mke wangu. Wote tushirikiane kwa kumjenga. Hata mimi saa nyingine kama hivi sipo natafuta huko riziki, natakiwa unakuwa wewe ndio unakuwa unakaa naye nyumbani. Kwa hiyo natakiwa ndio umalize kila kitu, sio mpaka mimi tena. Sawa?
Sawa.
NYANJIGE, umenifurahisha sana, tena umenifurahisha vizuri mno, na haswa nafurahi kuona majukumu yako unayatekeleza ipasavyo, na hicho ndicho kitu kizuri sana. Unatakiwa kuwa jasiri hivyo hivyo na kuto kuogopa kitu cha aina yoyote. Sasa leo ninataka nikupatie kitu kizito ambacho kitakufanya wewe kuwa zaidi ya mtu wa aina yoyote yule. Mtu yoyote hawezi kukufanya kitu chochote. Sawa, nyoosha mkono wako. Umeona hicho kidubwana? Huo ni uchawi mkubwa. Umesikia vizuri? Sasa nenda, unatakiwa ukichanganyie na maji na unywe. Utakuwa umejigea kinga kubwa kwenye mwili wako, na hakuna kitu chochote kitakachokuzuru. Sawa sawa.
Sawa. Sawa.
We Nyamiti. Nyamiti. We Nyamiti we. We Nyamiti. Nyamiti. We Nyamiti. Imekuwaje tena hayo mavazi?
Mume wangu mimi sielewi.
Uelewi? Na umetokaje ndani ikiwa mlango umefungwa?
Nimejikuta niko chooni afu nimevaa mavazi haya mimi.
Bwana acha kunitania bwana. Umejikuta vipi uko chooni wakati mlango umefungwa?
Mwenyewe najishangaa kwa nini nimevaa mavazi afu nimelala chooni.
Wewe. Ngoja. Kaoge, kaoge kwanza. Kaoge kwanza afu uje unijibu vizuri. Uelewi tena? Yaani umevaa madude yako unakuja unaniambia uelewi?
Mume wangu mwenyewe sielewi.
Kaoge kwanza uje unijibu vizuri hapa. Yaani kashavaa kumbe.
Kwa kweli mume wangu hii hali mwenyewe naiogopa. Haijawahi kunitokea hata siku moja. Mume wangu hivi vitu mimi sivijui, hata kibuyu sijawahi kushika hata siku moja. Kama unavyoniambia mimi ni mchawi, mimi sielewi, kwa sababu mimi sielewi, nakuja kuamka na mke chooni mume wangu.
Sikiza kitu kimoja mke wangu. Mimi sio mtu mdogo, sawa? Vitu unavyozungumza mimi vinazidi kunichanganya. Unaniambiaje uelewi ikiwa umetoka ndani mlango umefungwa na nimekukuta chooni unaniambia uelewi kivipi? Hujazoea kule umetokaje? Nje umetokaje?
Nisikilize basi, haki ya Mungu, dini yangu ya Kiislamu.
Bwana sitaki bwana.
Hata siku moja mimi sijawahi kufanya hivyo, hata siku moja. Mimi siwezi kuongea vitu vya uongo mume wangu, mimi sijawahi kujikuta kwenye hali hii. Mimi sio mchawi na mimi sio mganga, hata siku moja mimi sijawahi kuwa hivyo.
We mchawi, ingekuwa kama sio mchawi, umetokaje ndani?
Wewe unanifanyia hivi.
Mlango umefungwa, sawa? Na toka hivi unatoka chooni afu na nguo zingine kabisa. Unakuja unaniambia uelewe uelewe nini?
Dini yangu ya Kiislamu mume wangu. Siwezi kufanya hivyo vitu hata siku moja. Mimi sijawahi kufanya hata siku moja. Mimi sijui chochote.
Bwana, hebu nisikilize bwana. Nisikilize bwana, usiniletee machozi yako na nisikilize. Mimi usiniletee habari zako za kunihutubia hapa. Sawa? Muislamu, Muislamu, mwenyewe Muislamu, huoni kofia kwani hapa mimi Mkristo? Au mimi Muislamu mimi nani? Nataka kitu hichi kimoja. Nimevumilia sana nimeshindwa. Mimi ndo natoka zangu nitakutafuta riziki zangu. Nitaporudi nataka jibu hili moja. Ulitokaje ndani ikiwa mlango umefungwa na umeingiaje chooni ukiwa na zile nguo mbili?
Mume wangu nisikilize basi.
Nisikilize bwana. Sitaki maneno mengi tena. Mimi sitaki habari za nani. Mume wangu. Nakukuta chooni na nguo zingine unaniambia mimi hapa hujazoea mambo. Umezoea mambo gani sasa? Wanabadilisha wanawake wana kinyendo. Yaani kila wanawake sasa hivi wanapaa. Kila wanawake wanapaa.
Sasa hili swala ndugu yangu linawezekanaje? Haya mambo yanawezekanaje? Yaani mtu kweli, mtu mzima mwenye akili zako timamu, uache kitanda chako uende ukalale chooni, alafu katika mazingira kama unaniambia sijui kuna manguo ya rangi gani, inawezekanaje?
Ndugu yangu Mapunda, na akili yangu imestaki kabisa. Haki ya Mungu. Najikuta saa nyingine kama vile ni navuma tu. Haki ya Mungu navuma. Unajua, nikwambie tu ukweli. Unajua mke wangu wa kwanza kifo chake mimi nilichangia kwa ajili ya mambo haya haya ya ushirikina ushirikina. Sasa ninapokuja tena naoa mke mwingine afu mambo yanatokea ni yale yale. Afu kinachonistaabisha kabisa kama nilivyokuambia mtu yani chooni. Naangalia mlango umefungwa, nafungua mlango naita natafuta. Naona mtu anatoka chooni.
Tena kwa mavazi yao kabisa yale yale ambayo wanafanya mambo yao. Na kuja namuuliza ananiambia haelewi. Haelewi. Kila ninachomuuliza haelewi. Hivi unafikiri hata wewe ndugu yangu unafanyaje? Naona sasa wengine naona kama mimi na gundu tu, yani ni kama yani si nifanyaje? Yani mimi
Wewe ni wa kiume ndugu yangu, unatakiwa kwamba ukubaliane na kila hali ambayo unakumbana, kila hali ambayo inakukuta. Unapoambiwa kwamba neno mwanaume, mwanaume maana yake ni kukabiliana na matatizo na sio kuweza matatizo kuweza yeye kuweza kuyumbilisha. Na siku zote si ndugu yangu, labda tu nikwambie ukweli kabisa, dawa ya tatizo si kutatua tatizo kwa kuongeza matatizo, bali dawa ya tatizo ni kukabiliana na tatizo ili mwisho lisije kuwa tatizo. Kwa kimsingi ambacho mimi ninachokusihi, jaribu kutuliza akili zako, jaribu kutuliza mawazo yako, ili mradi uweze kutatua tatizo hili hapa kwa uzuri kabisa, ili mwisho wa siku usije ukajikuta kwamba unaenda kufanya makosa kama uliyofanya kwa mama yake na NYANJIGE. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa ndugu yangu.
Niko karibu na mama chungu.
Kwa nini tena shoga yangu?
Oya, acha tu. Hivi unaweza kujua kama mimi nimeamkia chooni?
Umelala chooni?
Yaani nimelala chooni, nimekuja kuamka nimejikuta chooni. Alafu mavazi niliyovaa hayaeleweki, sijui rangi nyeusi, nyekundu.
Na shemeji naye anasemaje?
Yaani cha ajabu, shemeji yako hanielewi kabisa. Yaani mume wangu hanielewi. Yaani anahisi kana kama mimi ndo mchawi. Hivi unaweza kuwa mchawi bila kujitambua kweli? Yaani mume wangu haamini kabisa, yaani ndo kabisa, yaani anazidi kuniambia mimi ni mchawi.
Ni vitu shoga yangu. Hapo kuna mkono wa kitu nyumbani kwako. Ukae uamini pale kuna kitu. Kwa ushauri wangu shemeji. Yaani shoga yangu nakupa ushauri, twende kwa mganga.
Mganga?
Ndio.
Wewe. Yaani kabisa ukiongelea mganga ndio kabisa sikuelewi. Mimi sijawahi hata siku moja kukanyaga kwa mganga. Na huyo mganga hata kumwamini simwamini.
Inabidi sasa kwa mambo haya yaliyotokea, shoga yangu inabidi uamini. Nenda nyumbani ukakae chini ufikirie katika akili yako. Alafu ukishapata jibu, nifuate twende kwa mganga.
Baba, mimi si nilikwambia yule mwanamke sio mtu mzuri. Mtu mzima kama yule kamkute chooni, tena na minguo sijui mikaniki sijui minini, lakini mimi nikiongea unaniona mbaya. Utafikiria sana. Mimi nikisema simtaki, ujue kuna jambo. Utafikiria sana.
NYANJIGE mwanangu, usiolijua sawa sawa na usiku wa giza. Mimi kifo changu hakikuwa cha kawaida, isipokuwa baba yako ndo alochangia mimi kutokuwepo duniani, na baada tu ya kugundua mimi ni mchawi ndipo akaamua kuniua, isipokuwa kosa moja tu alilolifanya, kuuacha mkoba wangu ndani pasipo yeye mwenyewe kujua. Na ndiyo maana leo hii mimi na wewe tunapata bahati ya kuonana. Sasa kama unataka uendelee kuniona na tuonane, tukae tunaongea. Inatakiwa uhakikishe ule mkoba unaulinda kwa nguvu zako zote, ndipo mimi na wewe tutaendelea kuonana. Sawa sawa.
Sawa. Sawa. Nadhani nilikwambia hautakiwi kuishi katika hii nyumba. Maadamu umeshindwa kuondoka kwa hiari yako, basi utaondoka kilazima.
Shemeji, hivi kwa nini usikae chini na mwenzio mkakaa mkazungumzia mambo yenu yakaisha? Mambo haya yataisha mpaka lini? Itaenda hivi mpaka lini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Ukiona mimi nakaa nakuwa mtata sana au unaniona kama napiga kelele au nakaa labda namsingizia yule shoga yako, labda namsingizia simsingizii. Sawa? Yule mke wangu mimi ndo nilomuoa. Siwezi nikakaa nikamsingizia shemeji yangu, sawa? Yule mimi nimemuona mwenyewe kwa macho yangu haya mawili, nimemuona live anafanya vile vitu vyake. Alafu ukiangalia shemeji yangu, mimi na vile vitu ni tofauti kabisa. Yaani mimi na mambo ya uchawi ni tofauti kabisa yani.
Sawa shemeji. Sawa. Mimi rafiki yangu toka utoto namfahamu mpaka pale, mpaka hivi tulipofikia hapa. Hajawahi kushiriki kiko kitendo na mimi siamini kwa macho yangu. Baba yake, mama yake namfahamu, hawana mambo yao ushirikina. Lakini mkeo marehemu wewe mwenyewe umemuua kwa kujua kwa ushirikina. Kaa akili kichwani mwako, kaa na mkeo mzungumze kwa yeye.
Mume wangu, kwa unanifanyia hivi eh? Mimi sio mchawi, hata siku moja sijawahi kujua uchawi tangu utotoni mwangu. Sijawahi kumuona mchawi wala kuona kazi yoyote ya uchawi. Ila mimi kuna kitu nataka nikwambie, lakini unisikilize na uniamini. Mimi naona tumchunguze mwanao NYANJIGE.
Unaongea nini wewe?
NYANJIGE anaweza kawa ndo mchawi.
Unasemaje wewe? Yaani mwanangu mimi ndo mchawi? Mwanangu mimi nilomzaa mimi nimchunguze? Wewe unaongea nini? Hivi mtu mdogo kama yule, niambie hata wewe mwenyewe, vitu unavyozungumza vinaingia akilini. Mtu mdogo kama yule NYANJIGE, uje uniambie, yani niambie kwamba eti mchunguze yule mwanangu. Labda mtoto mdogo kama yule uchawi anaujua wapi? Hayo mambo anajua wapi? Nijibu, mambo ameyatoa wapi? Eh? Nijibu, ametoa wapi? Yule mtoto mimi mwenyewe najua jinsi nilivyomlea, malezi yake najua, na hayo mambo yeye hana hata nani kabisa.
Mume wangu, si unisikilize kwanza.
Nikusikize nini? Yaani unakaa kabisa unasema eti NYANJIGE ndo mchawi. Hebu nisikilize. Nisikilize kitu kimoja. Kama huna la kuongea au kama unashindwa kuniambia ukweli, hebu achana na habari za mwanangu. Na sio kwamba mimi sielewi. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo kigagula wewe. Wewe ndo unafanya kila kitu wewe. Wewe ndo unafanya mambo yote, nyumba sasa inakuwa moto. Unafanya kila, yani hata sinashinda mimi naenda mpaka napagawa. Ukilala unasikia hivi, ukilala unasikia hivi. Yani nyumba ina kelele, ina mambo kibao, mpaka mang'ombe yanalia ndani, mang'ombe yanalia ndani kwangu, michumbani kwangu yanalia mang'ombe.
Sikiliza mume wangu. Najua una uchungu, huwezi kuambiwa maneno bila thibitisho. Lakini mimi nakwambia, kwa nini tusimchunguze kwanza?
Tumchunguze nani? Mbona unashindwa kunielewa Nyamiti, nimchunguze nani tena? Mimi siwezi nikakaa nikamchunguza mwanangu nilomzaa bwana. Haya mambo anatoa wapi? Hebu niambie yule NYANJIGE anatoa wapi haya mambo? Tena usinichanganye bwana. Usinichanganye. Hebu usinichanganye. Kama una hapa la kuongea mimi siwezi kuelewa. Kama una la kuongea huwezi kuniambia ukweli, hebu naomba uniache. Sawa? Tena mimi nisikia hata na kuongea na wewe, unaona kama vile unanichelewesha. Kwa sababu hapo unakaa wewe mtu mzima kama wewe mtu mzima kishetu unamsingizia mtu mdogo kama yule malaika. Mtoto hana hata miaka 10 hana. Unakaa unazungumza tu mchunguze. Wewe. Ndio kitu ambacho kilichoniumiza mimi. Cha kukaa mimi namuuliza kitu yeye mtu mzima ambaye anajielewa anakuja anamsingizia mimi mwanangu NYANJIGE. Mwanangu mimi NYANJIGE. Eti awe na mambo ya kishirikina. Leo hii tu mimi najua mtoto wangu nilipomzaa na najua mimi nilipomlea. Na najua mimi jinsi malezi nilivyompa mwanangu. Leo hii nakuja namwambia yeye, anamuuliza hayo maswali, anakuja ananiambia mimi eti NYANJIGE hapa nikae nimwangalie NYANJIGE mwanao ndio mambo hayo. Ni kweli? Ni kweli inawezekana kitu kama hicho? Yaani NYANJIGE mimi anafanya mambo kama hayo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio kuna kitu mimi ananitafuta unajua. Yule mimi nilichogundua kwamba yule hataki yule mtoto akae pale. Anataka yule mtoto yule aondoke zake. Sasa ataondoka yeye. Haki ya Mungu na pia anakuambia ataondoka yule mwanamke. Mungu nakwambia ataondoka yeye.
Naomba nisikilize basi kwanza. Hili swala sio jambo la kuweza kupanic. Kwa nini una panic? Eh? Nini maana mwanaume? Mwanaume kazi yake ni kuweza kupokea kila aina ya tatizo, analiweka chini ni kisha analiweza kulifanyia ufumbuzi. Analitafutia ufumbuzi na sio kuweza kupanic. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sisi kama wanaume mara nyingi tunaambiwa kwamba hatutakii kuweza kufanya maamuzi kipindi ambacho tunakuwa tuna hasira. Lakini pia hatutakiwi kumwahidi mtu jambo kipindi ambacho tuko tuna furaha ambazo zimepitiliza. Siku zote lazima tutaharibu. Hakuna mtu ambaye ameshafanikiwa katika vitu kama hivi. Kwa sababu hivi vitu vinakaribiana. Kwa kikubwa hapo ambacho mimi ninachokwambia, ni jaribu kuweza, siwezi kuweza kusema eti kwamba tumkubalie eti Nyamiti moja kwa moja kwamba alichokizungumza ni sahihi, au tuweze kumkandamiza NYANJIGE kwamba kweli yeye yuko hivyo, kwamba ni mshirikina. La, sijasema hivyo ndugu yangu.
Hawezi kuwa mshirikina mimi mwanangu.
Kwa kia msingi ambacho mimi nakiona hapa ni sisi kuweza kukaa kutafakari, kutuliza akili zako, kuweza kutafakari. Unajua dunia sasa hivi imebadilika ndugu yangu. Yaani tusiishi kwa kukariri, tusiishi tu katika kukariri mambo. Dunia imebadilika. Dunia sasa hivi imevaa sketi ndugu yangu. Juu inatoka, chini inatoka. Yaani haieleweki. Haijulikani mbele wapi, nyuma wapi, katikati wapi. Haieleweki dunia.
Unaweza sasa hivi ukakuta wasichana wadogo, watoto wadogo ni wachawi wachawi.
Ni sawa, lakini sio kwa mwanangu NYANJIGE.
Sijasema kwamba NYANJIGE mimi ni mchawi. Sijasema hivyo. Na wao usiniweke maneno hayo katika kinywa changu. Cha msingi sisi tunatakiwa tukae, tutafakari, tuangalie namna gani ya kuweza kumaliza hili tatizo na sio kuweza kukurupuka tu ndugu yangu. Mimi nafikiri utakuwa unanielewa sasa nini ninachokimaanisha.
Mimi nimechoka. Hakuna mtu anayenisikiza hata mmoja. Hata mume wangu mwenyewe hataki kunisikiza hata chembe.
No.
Umeona? Hataki kujua kabisa kama mimi nimemuona NYANJIGE, mimi NYANJIGE ni mchawi. Hataki kuamini. Ila mimi kuona kwa macho yangu mawili. Wako chooni na mamake wanacheka.
Eh? Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Lakini sawa, umeshuhudia live kwa macho yako NYANJIGE kana mganga, lakini mume hawezi kukuamini hata ukimwambia kwa maneno, hawezi kukuamini. Yaani hawezi kukuamini. Swala hili shoga yangu, hawezi kuamini mume kwa maneno. Inabidi ufanye kwa vitendo ili mume apate kufanyaje? Kuamini kama yule mtoto ni mchawi. Swali linabaki pale pale shoga yangu. Mganga shoga yangu anahusika.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe ni mwanangu tena pekee. Wewe mwenyewe unatambua hilo. Unajua kuna vitu ambavyo mimi navisikia ambavyo vinanichanganya sana katika akili yangu mwanangu. Ambavyo sina budi mimi kusema kwamba nikae naye mwanangu nikuulize nijue tatizo ni nini. Kwamba inatokea wapi, shida ni nini? Kwa sababu naenda sehemu, natembea sehemu, watu wananionyesha vidole, napita hapa kinazungumziwa hiki, napita hivi nazungumziwa hivi, nikisimama na mtu naambiwa hivi. Sasa nikasema sio kweli. Lazima nikae na binti yangu mimi niongee naye nijue kwamba tatizo ni nini. Kwamba anayumba wapi, shida ni nini? Kwa nini itokee hili swala? Na mimi shida yangu hapa ni unieleze ukweli. Unajua kabisa jinsi ninavyokupenda mwanangu. Na wewe ndio mtoto wa pekee katika hii familia. Unajua. Si ndio? Mimi nataka nijue tu kitu kimoja. Maana hizi uvumi uvumi mimi naenda mpaka nimeshindwa kuvumilia kabisa. Nasikia mwanangu wewe NYANJIGE ni mshirikina. Hivi ni kweli mwanangu?
Kwa nini unataka kujua mimi mshirikina au la? Au unataka kuniua kama ulivyomuua mamangu? Sikiliza baba, nikwambie, mimi sio mshirikina wala sitaki kuwa mshirikina. Kama unataka kuniua kama ulivyomuua mamangu, ruksa.
Tulie tena. Hebu unataka mimi nifikirie nini? Eh? Unajua kuna kitu ambacho mimi kinachonishangaza ambacho kinanisababisha kabisa. Hivi mimi mwenyewe nimemuona yule mwanangu amelala kabisa kitandani. Mimi mwenyewe ndo nikaingia nikapata usingizi. Na anapoteaje mtoto ndani tena usiku na mlango umefungwa? Hebu niambie hapo. Nimpe nani sasa? Nimpe nani? Makosa nimpe nani? Wewe si ndio unafunga mlango? Wewe si ndio kila kitu? Alafu mimi mshirikina, mwisho wa siku naona mimi kama mimi sina kusingizia, sina kufanyaje. Mimi nikikwambia mshirikina naona kigogogwa viki hii, alafu nabisha. Alafu leo nakuja nimembeleza hapa na kisauti changu, eti hangu si. Na huwezi kutawala hii nyumba kama mwanangu mimi ataonekana, unajua. Mimi sio mjinga, yule mtoto wenyewe ndio huyo mmoja. Alafu huyo huyo nataka umtafune tena. Maana wanawake ndio mlivyo, ni kwamba mnapoteza watoto ili mkae naye nyumba peke yenu ili mtawale, si ndio? Mimi sitokuelewa. Leo unakuja unaniambia hapa eti mwanangu nasikiliza. Nasikiliza mume wangu, nikusikilize nini?
Kwanza ndugu yangu, pole sana. Pole sana. Najaribu kuhisi maumivu ambayo unayapitia kwa sasa hivi. Najaribu kuhisi namna ambavyo unajaribu kuongoza maisha yako. Naona kabisa ni kama kuna matatizo ambayo yanakusonga, kuna jinamizi ambayo linasonga songa katika maisha yako. Lakini kiuhalisia hatutakiwi kuzipa nafasi hizo hisia. Mimi na wewe sasa hivi hatujui mtoto yuko wapi. Mimi na wewe hatujui sasa hivi mtoto yuko katika mazingira gani. Lakini yote kwa yote, ndugu yangu, tujaribu kujipa moyo. Unajua mwanao ni kama mwanangu mimi. Binti yako ni binti yangu mimi. Binti yangu ni binti yako. Kwa hata mimi pia najaribu kuhisi hayo maumivu ambayo uko nayo. Lakini kikubwa tu ndugu yangu, naomba nikusihi tena sana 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 sana. Hakuna kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anatamani akumbukwe kama kipindi hiki. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunatakiwa turudishe mioyo yetu, tuangalie ni namna gani na tujue kwamba kweli kuna Mungu. Kwa sababu hakuna tatizo Mwenyezi Mungu ambalo anaweza kumpa mwanadamu asimpe mlango wa kuweza kutokea. Hii ni namna tu Mwenyezi Mungu anatukumbusha na kujua kwamba yeye yupo. Nyie ni binadamu, ila mimi ni Mungu na nafanya kuwakumbusha kwamba mnajisahau. Katika kipindi kama hiki watu wengi wanaweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sioni kana kwamba labda wewe ndio wa kwanza kuweza kupata matatizo kama haya. Kwa kikubwa ni kumwomba Mungu, kumshirikisha Mungu hili swala, kuona namna gani tunaweza tukampata mtoto, na sio kujipa mawazo hivi, na sio kujikuta kwamba unaenda unafanya maamuzi ambayo yanaweza kaenda yakamkosea hata Mola wako pia. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Najua namna ambavyo unajisikia kwa sasa hivi, lakini piga moyo konde ili tuweze kuyashinda haya majaribu.
Yaani shoga yangu imekuwa vile vile kama alivyoongea yule mganga. Lakini huyu mtoto mbona amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha? Tumelala naye vizuri ndani, lakini asubuhi hatumuoni. Babake ameniwashia huo moto, anamtaka mwanae.
Shoga yangu usijali. Yule mganga mimi namwamini. Yaani yule mganga pale pale shida zako zote zinaisha kabisa shoga yangu.
Yaani mpaka mimi naogopa.
Usiogope shoga yangu, mimi namwamini yule. Yaani wewe tulia tuli. Yeye mama alifanya haja aamini pale kwake pale kuna uchawi. Ataamini sasa. Weka tulia kimya. Ngoja sasa mambo anafanyaje? Yaani kwa mambo ndo yanaenda taratibu shoga yangu. Kila kitu kitaenda sawa. Shoga yangu usiwaze.
Haya, lakini naogopa.
Usiogope shoga yangu. Wewe umwamini yule? Umwamini?
Ni vigumu kumwamini, lakini ndio hivyo naamini.
Shoga yangu mimi nakwambia mimi shoga yangu, yule kwa matatizo pale mimi kwangu nikipeleka matatizo yangu pale yote yanakwisha. Lakini na ile kwako wewe hilo dogo. La kwako hilo dogo. Pale mambo yote yanaenda kuisha. Subiri sasa kinachokuja kutokea, subiri baadaye mbele tutakuona.
NYANJIGE, NYANJIGE mwanangu, wewe una nini? NYANJIGE, una nini mwanangu? Na ulikuwa wapi eh? NYANJIGE mwanangu, hebu niambie ukweli. Unajua wiki nzima wewe mimi nakutafuta na umepotea katika mazingira ambayo ya kutatanisha. Tunaamka asubuhi hatukuoni ndani mle. Tafuta tafuta mimi na wewe. Nimezunguka kijiji kizima hiki, nimezunguka kama mwandawazimu, kama chizi. Jana mimi nimelala hapo mwanangu hoi na koroma kama ng'ombe na kutafuta wewe. Sasa nashangaa asubuhi naamka na kukuta mazingira yale ambayo nimekukuta nayo pale. Zile nguo ulizovaa zile, nataka nijue zile nguo ulizovaa imekuwaje kuwaje unavaa zile nguo na ulitokaje mle ndani ikiwa mlango uko umefungwa? Yaani uniambie ukweli.
Yote haya ameyataka mama. Mama alisema hataki kumwona mwanamke yoyote akikaa katika nyumba yake. Baada ya mama mdogo kuchukua mkoba kwenda kuuchoma moto, nguvu zetu zote zikapotea na nikapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na kuomba baba unisamehe, nishatoka kwenye mambo hayo.
Ina maana unataka kuniambia sasa hivi tena hayo mambo ya kusema kutoka toka ndani na zile nguo zenu mnazovaa hauna tena?
Ndiyo baba.
Kweli? Usinidanganye NYANJIGE, unajua mimi ndio baba yako wa pekee. Alafu unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda, si ndio? Mimi labda nikusihi kitu kimoja. Mimi tena sitaki nisikie tena unalala mle ndani alafu mimi naamka natoka na kukute haupo. Alafu ukiwa mlango vile vitasa mimi nimevifunga. Unaniahidi hapa leo na sihitaji mtu yoyote akushawishi tena. Sawa?
Sawa baba.
Sihitaji mtu yoyote akushawishi tena uanze kuvaa vale manguo yenu yale rangi rangi tatu yale, si mnatoa wapi yale? Si unanielewa mwanangu?
Sawa.
Sawa mwanangu, njoo. Nakupenda sana mwanangu, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sawa? Nirudie tu tena kusema baba yangu. Naomba unisamehe tena sana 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 kwa yote ambayo mimi nimekufanyia, kwa yote ambayo mimi nimekutendea. Najua nimekufanyia mengi sana ya maudhi, mengi sana ya kero, bila kujua sababu iko wapi au tatizo ni nini, ila Mwenyezi Mungu ameweka kama wepesi fulani au alijifungulia kama njia tu. Nilikaa na mwanangu NYANJIGE baada ya matukio yote yalikotokea, ikabidi niongee naye kwa makini sana. Nikamwambia mwanangu NYANJIGE, natakiwa usinifiche hata kitu kimoja, inatakiwa unieleze ukweli kama mimi babako mzazi nilokuzaa.
Pia nashukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu alinisikiliza akaniambia ukweli. Akaniambia baba, 1 2 3 4 5. Baada ya hapo kwa kweli nishusha sana pumzi, sikuamini kitu ambacho alichokuwa ameniambia. Na sikuamini kabisa kama mama yake mzazi alipofariki ndio alikuwa ameacha hayo mambo humo ndani. Kumbe yale mambo yote alikuwa ameacha yale ndio moto ambao alikuwa anatuchochea humo ndani. Tunagombana, hatuelewani, tunafanya hivi, mtoto tunamtafuta, anayeyuka, anapotea. Yaani vile vitu madude analia humo ndani, yani wanyama si vitu gani. Kumbe ule mzigo ambao ulikuwa umeacha humo ndani. Pia niseme tu kwamba umsamee na mwanao Nyanjige, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya ilikuwa sio amri yake, ilikuwa sio uamuzi wake, alikuwa anaamrishwa tu. Na ukiangalia mtu mdogo kama huyu, kama anaamrishwa na mzimu ule wa mama yake, manake alikuwa hana kauli yoyote, inatakiwa anafanya, tunakuja alikuwa anafanya. Kwa niseme tu mke wangu, nisamee pia mimi na msamee mwanao Nyanjige kwa pamoja. Nyanjige mwanangu, huyu ni mama yako kama mama yako mzazi. Naomba uishi naye kama ulivyokuwa unaishi na mama yako mzazi. Kama tumeamua mambo kuyamaliza na tuanze tena kuishi upya, kwa hiyo inatakiwa uishi upya mwanangu. Vitu vyote vishakutoka, hauna tatizo lolote, mwenyewe umenihakikishia. Kwa hiyo umpende mama yako kama mama yako mzazi, sawa?
Sawa baba.
Ehe. Mke wangu, naona maneno tu yanajirudia yale yale, lakini mimi nafurahi sana tena sana kuona hivi tunaishi kwa amani na furaha. Au wewe unasemaje?
Mimi nishawasamehe na kila kitu ambacho kimefanyika. Sikutegemea kama yote haya yatafanyika, maana nilijua tu mume wangu wewe hupendi uchawi. Hata mimi pia uchawi siupendi. Lakini kutokana na jambo ambalo lilikuwa linafanyika humu ndani, bila kukuambia kwa vitendo, usingeelewa mume wangu. Na ndio maana kila siku tulikuwa tunagombana. Ila niliamua nifanye kwa vitendo, nikaenda kwa mganga, mganga akanielekeza kila kitu nilichokifanya. Kwa hiyo mume wangu mimi nimewasamehe. Hiyo mikoba yote ya marehemu mama Nyanjige yote nimechoma moto. Kwa sasa hivi mimi sina neno. Nampenda sana mwanangu. Nyanjige, nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda.
Sawa, tuishi kwa amani, sawa?
Sawa mama.
Siwezi kukaa nikaanza kufikiria vibaya. Ila mimi sikuamini kama wewe ni mchawi. Ila niliamini kuna vitu vichafu vinaendelea. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Nimewasamehe.